Ni furaha yangu sana. Yesu anakutunza, Mungu anakuonekania, na masomo ambayo Mungu amekuwa ananipa neema kuleta hapa kwenye chaneli hii, madhabahu hii, ninaamini yanakubariki. Hata kama kuna eneo ambalo unalifahamu, ninaamini kuna eneo ambalo ulifahamu. Kwa kupitia mafundisho haya, nina uhakika unabarikiwa sana. Na Mungu azidi kukubariki. Endelea kushare, endelea kucomment ili wafikie watu wengi zaidi. Nimekuwa na ujumbe unaohusiana na ndoa, na wale ambao mnanifuatilia, nimezungumza juu ya vifungo au mateso, kuteseka kwenye ndoa, na tumepita kwenye vitabu mbalimbali ikiwemo kitabu cha Ezekiel nikizungumzia juu ya asili, lakini niliahidi kwamba nitakuja kuzungumza vita iliyoko kwenye malango, vita iliyoko kwenye malango ya ndoa. Ni vema tuweze kufahamu kule ulipooa katika ule ukoo ni lango, na huku ulipoolewa umeenda kwenye lango. Kwa pana malango mawili, pana lango la mwanamke anapoolewa, pana lango la mwanamke anapokwenda. Sasa nataka tuone kitabu cha Waamuzi 5 mstari wa 8. Waamuzi 5 mstari wa 8, ili tuweze kuona haya malango, mtu wa Mungu. Inawezekana sasa kuna mambo yamekuwa magumu, kuna vita unakutana nayo kwenye ndoa. Ulikuwa una mafanikio ulipo au kuolewa, mambo yameanza kwenda vibaya, magomvi hayaishi. Ulikuwa ni mtu wa imani, mtu wa maombi, ghafla umedrop. Ulipoolewa tu, ulipooa tu, hizi changamoto zikaanza. Maana yake haya malango mawili yaliposhirikiana, lango la mwanaume alipotoka na lango la mwanamke alipotoka. Kitabu cha Waamuzi 5 mstari wa 8, Biblia inasema hivi: waliichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Waamuzi 5:8a. Hilo neno miungu limeandikwa kwa herufi ndogo, maana yake ni madhabahu za miungu mingine nje ya Mungu aliye hai. Sasa maandiko inasema walipoichagua miungu mipya, maana yake walimwacha Mungu, huu ukoo, hii familia, wakaacha kumtegemea Mungu, wakachagua miungu mipya iwasaidie. Kumbuka, unapoenda kuoa huyu mwanamke, unapoolewa na huyu mwanaume, wewe huna taarifa za miungu inayowasaidia, kwa sababu wana jina la Wakristo, unaamini wanamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo ndoa inapofungwa pale kanisani, watu wanaposherekea, wanapoenda kwenye kumbi kusherekea, changamoto inakuja kuanza hawa watu sasa wanapoanza kuishi pamoja. Nimewahi kusema zinapomalizika tu siku 90, miezi mitatu, ndio vita inapoenda kuanza. Hii vita inatoka wapi? Tufanye mwanamke huyu anamcha Mungu katika roho na kweli, alafu huyu mwanaume katika familia ya kwao wamekuwa wakiishi kwa kuitegemea miungu. Kwa wanapokutana hawa watu wawili, maana yake ni nuru na giza vimekutana, na maandiko inasema nuru na giza havichangamani. Sasa ni kitu gani kinatokea? Huyu mwanaume hawezi kuiacha ndoa yake, yupo kwenye ndoa. Vita inaanzia hapa, miungu inaanza kupambana. Maana yake nafasi ya mwanamke kumtumikia Mungu itaanza kupungua kwa sababu ya lango la miungu ya mwanaume. Vivyo hivyo, nafasi ya mwanaume kumtumikia Mungu itaanza kupungua kwa sababu ya lango la miungu ya kule kwa mwanamke. Kwa sasa vita inakuwepo kwenye ndoa kwa sababu ya miungu, aidha upande wa mwanaume au upande wa mwanamke. Na wakati mwingine watu wanaweza kuwa wameoana, pande zote kuna miungu mipya. Miungu mipya maanake ni miungu ya wachawi, miungu ya waganga, madhabahu za matambiko, ndio tunasema hii ni miungu mipya. Sasa vita inainuka kwa sababu ya hii miungu. Unapooa, unapoolewa, umefunga nira, maanake lile ni agano, mmefungamana. Ukifungamana na mke kama ana miungu, hujafungamana na mke tu, umefungamana na miungu yao. Ukifungamana na mwanaume kama wako na miungu, umefungamana na miungu yao. Kama yuko na nuksi, umefungamana na nuksi. Kama yuko na roho ya mauti, maana yake kwao wanakufa mapema.
Kumbuka utazaa watoto. Maana yake katika ulimwengu wa roho utakuwa na uzao ambao watakufa wakiwa wadogo. Ni kitu gani kimetokea? Ni mafungamano. Na mafungamano haya kwa sababu ni miungu mipya waliichagua. Sasa kinachoenda kutokea, Mungu anakaa mbali na hii familia. Mungu anakaa mbali na hii ndoa. Kinachosababisha Mungu akae mbali, kuna miungu ambayo imechaguliwa ambayo ni mipya. Ndipo sasa utaona ukifuatilia sana, mtu ameoa ameolewa, hali yake inakuwa mbaya sana, au mtu ameoa au kuolewa, mambo yake yakawa mazuri sana. Hii yote ni kwa sababu gani? Unaweza ukaoa, unaweza ukaolewa, kwa bahati mbaya ukawa umefungamana na familia ambayo ilitegemea miungu. Na wakati mwingine maandiko yanasema watajigeuza kuwa malaika wa nuru. Utaona labda ni watu wa ibada sana, baba na mama unaona ni watu wanaenda ibada, kumbe mama au baba wakati mwingine akiwa ibada kuna irizi kwenye pochi. Kwa hiyo unapoenda kuambiwa, au wakati mwingine unaona ndoto au unakosa amani kwa sababu ya tamaa, kama nilivyofundisha somo lililopita, kwa sababu unaoa kwa kutazama uzuri, kwa kutazama sura, hutaweza kuona hivi vitu. Wakati mwingine Mungu atakusemezesha, hutaelewa, hutasikia, kwa sababu tayari tamaa imeshakuwa juu. Na tamaa ikishakuwa juu, hata anayekushauri ni adui yako, hata anayekuambia hebu tulia ni adui yako. Sasa leo nimekuja na neno la Kristo. Maandiko inazungumza Mungu ni moto ulao. Inawezekana unapita kwenye hii changamoto kwa sababu ya malango ya mume wako, malango ya mke wako, iko miungu ya kigeni. Tuna sababu ya kwenda mbele za Mungu kwa njia ya kumlilia Mungu, sio tu kulia, kuingia gharama kwa njia ya toba, kwa sababu inawezekana ulipoolewa au ulipooa ilikuwa ni akili zako, ilikuwa ni matamanio yako, na Mungu hakusema na wewe. Sasa yupo Mungu ambaye tunapogeuka yeye ni mwaminifu kutusaidia. Inawezekana hujaolewa, inawezekana hujaoa, inawezekana uko kwenye mahusiano. Mimi naweza nikakushauri, hebu utulize moyo wako, umsikie Mungu. Usimtazame mtu kwa mazingira ya nje uone haya ndio maisha. Ni kijana anakupeleka, amejenga nyumba yake nzuri, location nzuri kama hii ambayo nipo, ukasema basi hapa nimefika. Unaweza kuona umefika, lakini ukawa hujafika, ukawa umeingia kwenye vita ya malango. Na vita ya malango inapambanaje sasa? Unapambanaje juu ya vita ya malango? Lazima tuitumie damu ya Yesu kwa njia ya toba, tumlilie Mungu atusaidie. Maanake nina imani ukitakasika, ukatakasika, ukatakaswa, na mwenzako pia atatakasika kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Usije ukamchoke mwenzako. Kumbuka mmeshafunga ndoa, kuna Mungu aliye hai. Usije ukamkinai, usije ukamfanyia vituko. Wakati mwingine tabia aliyo nayo ni kwa sababu ya miungu ambayo walikuwa wakiitegemea. Sasa usipojua haya mambo, utajikuta unapita kwenye wakati wa kumchukia, bado tunaendelea kumkosea Mungu. Utajikuta unapita kwenye wakati wa kupigana vita kimwili. Ndio unakuta wanandoa wanagongana, wanabondana, wanafanyiana vituko vya kutosha, ni kwa sababu ya miungu. Mungu akusaidie na Mungu akakuwezeshe vita ulionayo, Mungu akakuwezeshe kutoka hapo. Kwa njia gani? Kwa njia ya toba, kunyenyekea kwake. Nyakati wa Pili 7:14 neno la Mungu linasema itakuwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watakapojinyenyekeza na kuacha njia zao mbaya. Tukinyenyekea kwa uaminifu, tukamlilia Mungu, yeye ni mwaminifu na hakuna lililo gumu. Lakini wewe ambaye bado hujaingia kwenye ndoa, be careful. Mungu akubariki sana. Amen.